Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatimaye mgogoro wa mchezaji Feisal pamoja na klabu ya Yanga umeweza kumalizwa na TFF, shirikisho la mpira nchini Tanzania, ambapo tunafahamu klabu ya Yanga iliweza kupeleka malalamiko yake kwenye shirikisho hilo la TFF kwa kudai kwamba mchezaji Feisal aliweza kupotea kambini kutokana na kwamba alikuwa akidai anahitaji kuvunja mkataba, lakini klabu ya Yanga iliweza kumkatalia na kudai kwamba hakufuata taratibu zote za kuvunja mkataba kutokana na kwamba hakuishirikisha klabu hiyo na bali alifanya kimya kimya na kutaka kuondoka baada ya kusema kwamba kwa sasa hivi ameweza kurejesha fedha ambazo ni shilingi milioni 112 kama mkataba ulivyokuwa ukidai. Sasa klabu ya Yanga sasa hivi imeweza kupewa mamlaka ya kumtumia mchezaji Feisal baada ya TFF kumwandikia barua Feisal kumuomba aweze kurejea katika kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa siku ya jana ameweza kurejea, ambapo inatajwa kwamba viongozi wa Simba walikuwa pia ni miongoni mwa watu waliokuwa wakimhitaji Feisal katika usajili wa dirisha dogo, lakini swala hilo liliweza kushindikana. Sasa baada ya Feisal kuweza kurejea ndani ya kambi ya Yanga, ameweza kuomba msamaha kwa viongozi wa Simba na kudai kwamba mambo yalikwenda tofauti kutokana na kwamba klabu yake ya awali ambayo ni Yanga ambako amerejea kwa sasa ilikataa kwake yeye kuweza kuvunja mkataba. Hivyo basi ataangalia katika mwaka 2024 ambapo mkataba wake unakwenda kumalizika mwezi wa 5. Hivyo basi kama atakuwa na imani na klabu ya Simba au klabu ambayo anahisi kwa sasa hivi Tanzania itakuwa ikifanya vyema, basi huenda akaenda kutimkia hiyo endapo wataingia katika makubaliano mazuri ikiwemo maslahi ya kimshahara, lakini pia mkataba mzuri ambao utakuwa unafaisisha pande zote mbili kati ya timu hiyo itakayokuwa imemsajili lakini pia timu hiyo ambayo watakuwa wamekwenda. Sasa baadhi ya viongozi na mashabiki wameweza kufurahishwa na kitendo hicho kutokana na kwamba mchezaji ameweza kuonyesha busara baada ya kuweza kurejea ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia kuomba msamaha kwa viongozi wa Simba ambao tayari inatajwa kwamba alikuwa ameanza mazungumzo nayo. Na miongoni mwa viongozi hao, Boss Mo Dewji pia inatajwa kwamba alikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa akishinikiza swala hilo la yeye kumtaka mchezaji huyo na kutuma baadhi ya watu kuweza kuzungumza naye kwa ajili ya kufanya usajili, lakini klabu ya Yanga haikukubali kufanya hivyo kutokana na kwamba ilikuwa bado inamhitaji mchezaji Feisal mpaka mwaka 2024 mkataba wake unapokwenda kumalizika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.